Siku ya Jumanne ya Januari 7, 2020, Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetoa tuzo ya kocha bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwezi Disemba pamoja na tuzo mchezaji bora wa mwezi huo. Tuzo mchezaji bora wa mwezi Disemba ilikwenda kwa kiungo wa Simba Francis Kahata akiwashinda Hassan Dilunga wa Simba pamoja na mchezaji wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto ambao wote waliingia kushindanishwa kuwania tuzo hiyo mchezaji bora wa mwezi Disemba. Kocha bora wa Ligi Kuu Tanzania ilikwenda kwa kocha wa Yanga Charles Boniface Mkwasa akiwashinda Juma Mgunda Coastal Union na Sven Vandenbroeck wa Simba. Kipengele cha kocha bora wa mwezi kimeonekana kuzua sintofahamu baada ya kulalamikiwa na wadau wengi wa soka ambao wanasema kocha Mkwasa hakustahili kushinda tuzo hiyo mbele ya kocha wa Simba ambaye amefanya vizuri kwa mwezi Disemba dhidi yake. Kitakwimu, katika mwezi Disemba Yanga imecheza mechi tatu ikishinda mechi mbili ambazo dhidi ya Tanzania Prison ambayo ilishinda bao 1-0 na mechi nyingine ilishinda dhidi ya Biashara United ambapo nayo ilishinda kwa bao 1-0 huku ikitoka sare na Mbeya City. Takwimu za Simba inaonyesha kwenye mwezi Disemba imecheza mechi tatu na kufanikiwa kushinda mechi zote tatu ambazo ilicheza dhidi ya Ndanda Football Club na ikashinda bao 2-0, ikaja ikacheza na KMC na kushinda bao 2-0, pia ilicheza na Lipuli FC na kushinda bao 4-0. Coastal Union nayo ilicheza mechi tatu kwa mwezi Disemba ambapo ilishinda mechi zote tatu dhidi ya Mbeya City ambapo ilishinda bao 1-0, ikaifunga Azam bao 1-0, pia ikaifunga Tanzania Prisons bao 2-0. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara ni mmoja wa watu ambao hawajaridhishwa na tuzo hiyo kupewa kocha wa Yanga Charles Boniface Mkwasa, ambapo nikimnukuu amesema Mkwasa hakustahili kushinda hii tuzo kwa mwezi Disemba. Kacheza mechi tatu na kushinda mechi mbili na kutoa sare mechi moja. Kocha wa Simba naye kacheza mechi tatu na ameshinda zote tena kwa magoli mengi zaidi. Hata kocha Coastal Union Juma Mgunda kafanya vizuri kuliko Mkwasa kwa sababu ameshinda mechi zote tatu.